Mstari wa 39, mahali ambapo ninanena kwa Kiingereza, Biblia inasema hivi: "But we are not of those who shrink back and are destroyed." Kiswahili kinasema hatuko miongoni mwa hao wanaosita na kuharibiwa. Na ninafundisha ujumbe mdogo katika kichwa kikubwa kinachosema never give up, maana yake usikate tamaa. Ujumbe mdogo unasema namna ya kukabiliana na kushindwa katika huduma. Hili ni neno la kijeshi. Hatuko miongoni mwa wanaosita na kurudi nyuma na kuharibiwa. Hatuko miongoni mwa hao. Anaongea, anasema, lakini tuko kwa hao wanaoamini na kuokolewa. We are among those who believe and become saved.
Hivi unajua, ukisoma andiko, andiko linakuwa na kitu fulani kinaitwa tonation. Yaani unasikia matamshi. Ukisoma andiko au unasoma fasihi fulani, utakuwa unaona hisia za mwandishi, alikuwa anahisi nini,
yaani namna alivyokuwa anakaa. Maandiko yana tonation, huwa yanabeba hisia. Ndani ya haya maandiko naiona hisia. Maandiko yanabeba mudi, ile hali ambayo mtu anayo anapoongea. Anaongea na Waebrania, anawaambia lakini hatuko miongoni mwa hao wanaosita na kuharibiwa.
Hivi mnafikiri alikuwa anaongea kilele mama haya maneno? Alikuwa anaongea akiwa amejaa imani, akiwa amejaa ujasiri, anajielewa. Mmenielewa watu wa Mungu eh? Leo nataka tuongee taratibu.
Naiona hali ambayo Paulo aliibeba anapoongea ili andiko kwa Waebrania. Na Roho wa Bwana ameniambukiza hiyo hali ninapoongea na wewe, hasa nikiangalia mazingira ambayo dunia inapita, mazingira ambayo kanisa linapita, mazingira ambayo watu wa Mungu wanapita, mazingira ambayo taifa letu la Tanzania inapita. Lakini ninataka nikwambie, bado wako masalia, bado wako wateule ambao wanaliitia jina la Bwana, ambao wanasema hatuko miongoni mwa watu wanaorudi nyuma, wanaorudi nyuma, haleluya, wanaorudi nyuma na kuharibiwa. Tuko miongoni mwa watu wanaoamini na kuokolewa.
Tuko miongoni mwa hao watu. Na kitu gani kinatushawishi? Tumeanza kubadilika ndani. Unajua haya maneno mpaka uongee lazima liwe badiliko
ndani. Lazima uwe umebeba ushuhuda, ujasiri, uhakika ya kwamba yuko Yesu aliyeangikwa msalabani kwa ajili ya watu wenye mwili.
Yuko Yesu.
Hasa ukilinganisha mazingira ambayo tunapita. Kumbe ukikata tamaa na kurudi nyuma unaharibiwa. You are destroyed. When you shrink back, you are destroyed. Unapokata tamaa, when you give up, unapokata tamaa, shetani anapata nafasi ya kukuharibu. Kumbe
si umeona andiko linasema hatuko miongoni mwa hao wanaosita na kuharibiwa.
Kumbe ukisita unaharibiwa. Tuko pamoja wateule wa Bwana. Alafu anaishia anasema, lakini tuko miongoni mwa watu wanaoamini. Kiingereza kimesema those who believe. Sasa neno who believe, ukienda kwenye Amplified Bible, wanaoamini, those who believe, believe inasema those who depend, wanaotegemea. Tuko miongoni mwa wale wanaotegemea. Kiyunani kinaita believe ni pistil. Pistil manake kuegemea. Tuko miongoni watu wanaoegemea kazi ya msalaba, wanaoegemea jina la Yesu, waliojikita kwake Mungu aliye hai na kuokolewa. Haleluya.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, Gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti, tofauti.